Baadhi ya vijana na wakulima hao akiwemo Machali Thomas pamoja na Nkwabi Bundala wamesema kilimo kinalipa, hivyo imefika kwa vijana kuacha kulalamika na badala yake kufanya kazi kwa bidii ikiwemo kilimo vijijini.
Nilipomaliza kulima mpunga, nikamaliza kuvuna, nikaona kwamba bora nijishughulike mambo ya bustani. Nilitumia kama 300,000. Natarajia kama milioni 2 nitapata. Nitaipata ndani ya miezi 2. Mimi naombeni hata wale wa mjini waje vijijini tupige kazi, wasije wakalandalanda kama huko nani mjini huko.
Kama nilienda kama Dar es Salaam saa nikaenda kupata kazi za bustani, unaona, nikaajiriwa. Nilipoajiriwa na mimi nikaanza kuyatoa, nikaanza kutoa, nikalipwa. Nilipolipwa hizo pesa na mimi nikajiongeza, unaona, nifanyeje? Na mimi nikaanza maisha yangu, unaona. Nilizopata hizo pesa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamshauri kakaangu tuanze nani na changamoto za bustani, unaona. Ndio maana sasa hizi shamba letu ndio ila hapa. Nimebakiza kama siku 17 tu tuanze kuvuna.
Mwajuma Baraka ni mwanamke aliyejikita pia katika kilimo cha bustani ya mahindi. Anatoa wito kwa wanawake kuacha utegemezi kwa waume zao. Clement Bundala akitoa wito kwa vijana kuacha kukaa vijiweni bila kazi.
Wamama wenzangu nawahamasisha tuwe tunajishughulisha, tuwe tunafanya kazi, tusiwategemee waume zetu. Wahamasisha vijana mnaokimbilia mjini, mje vijijini kufanya kazi kama vile kulima bustani.
Sasa ushauri wangu kwa vijana naomba ni kwamba kuliko kukaa bure vijiweni na kukaa unatembea tembea bila kazi yoyote, tujishughulishe na kazi za umwagiliaji kama kazi za mahindi, unaweza ukalima hata nyanya au kazi nyingine yoyote ambayo inaweza kupatia kipato cha kujikimu katika mahitaji yako ya kila siku. Na kwamba haina haja sana kutaka kwenda mjini kwenda kutembea tembea, sababu hata vijijini kazi zipo nyingi, fursa zipo nyingi za kutosha kusema kwamba unaweza ukafanya kazi kujipatia kipato cha aina yoyote. Tuna maeneo makubwa, tuna maji ya kutosha. Ukichimba hata kama ni futi 5 au futi 10 unapata maji ya kutosha ambayo unaweza kutumia kwa umwagiliaji.
Kutoka katika kijiji cha Selemi Wilayani Nzega mkoani Tabora, ni mimi Faustine Gimu Galafoni.